Ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote, jina ambalo hakuna jina tulilopewa au wanadamu wanaweza wakaingia mbinguni au wengine wanasema peponi, ila ni kwa jina hili. Hakuna mtume mwingine au nabii au mtu mwingine yote ambaye jina lake lina uwezo wa kukuwezesha kuingia mbinguni isipokuwa jina pekee la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni Mwalimu Chris Deogratias, channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Leo Bwana anatupa ujumbe mzito kidogo, lakini ni kwa ajili ya watu wake, watu wa kabila zote, watu wa dini zote, lakini inawezekana watu wa imani ambayo nalizaliwa nayo na nikakuwa nayo nikiamini mimi ni Mkristo na ninaendelea na ninaiendea mbinguni. Lakini nilipokutana na Bwana Yesu akaniambia niondoke, kwa maana nikiwa wa imani hiyo mimi sio Mkristo, mimi sio Mkristo tena. Naomba nimuombe Roho Mtakatifu ili nisije nikasema ya kwangu au nikasahau yale ambayo Mungu anatamani niseme na wewe mtu wake upate kusikia. Baba, ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Mimi na mtazamaji na mfuatiliaji tunajifunika sote kwa damu yako ya thamani. Roho Mtakatifu, tufundishe, fungua macho yetu ya rohoni na masikio yetu ya rohoni pia. Kwa jina la Yesu tunajikabidhi kwako. Amen. Pendwa mfuatiliaji na wewe ambaye unatamani siku moja ufike mbinguni, kama sio Mkristo, basi ninakusihi kokote uliko, katika imani yoyote uliko, muamini Yesu sasa, na sio kwenda kujiunga kwenye dini au kwenye wokovu wa bandia, wokovu wa kisasa, wokovu wa kuvaa mawigi, masuruali kwa upande wa wanawake, la hasha. Wokovu wa ubatizo wa visima, la hasha, bali wokovu wa kweli ambao ni makanisa machache sasa yanahubiri. Ndiyo nasema ule mwisho utafika mpaka habari za ufalme wa mbinguni zihubiriwe. Kwa ndio sasa habari za ufalme wa mbinguni, kanisa safi lisilo na doa hila wala mawaa linaandaliwa. Sio kanisa la mawigi, la hasha. Mawigi, marasta, wale wa hereni, wale wa cheni, wale wa vikuku, wakupaka rangi za kucha, rangi za midomo, hawana nafasi katika ufalme wa mbinguni. Leo tuna ujumbe ambao ni mwendelezo wa zile shuhuda za yale maneno matatu magumu ambayo Bwana Yesu aliniambia mara tu baada ya kuinuka kutoka katika zoezi la kubusu sanamu ya Yesu au kuabudu msalaba mkuu. Aliniambia maneno matatu magumu kwamba unachokiabudu sio mimi Yesu. Hapo mahali au katika hiyo imani unayoabudu mimi Yesu sipo. Jambo la mwisho akaniagiza niondoke, na nikaanza kuhesabiwa siku za kubaki katika ile imani. Sasa leo hii baada ya miaka mingi, haya maneno nilikuwa ninaendelea kudadisi, kwa nini Yesu aliniambia. Ndipo katika kusoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu akanipa majibu, na leo hii ameniambia niyalete kwako. Kwa nini? Kama kwa ujumbe, kwa nini Yesu alinilazimisha nitoke katika dini ya Kikatoliki? Sio kanisa. Tunajifunza maana ya kanisa. Kuna unaposema kanisa Katoliki unakosea, ni kosa moja baya sana. Ila kwa kuwa hatujui, acha tuendelee kukosea. Mwisho wa siku tunaweza tukajua na tukaelewa kwamba tulikuwa tunakosea. Nilipoendelea kudadisi na kuhoji, Bwana akanifundisha na kukupitia neno lake amenihakikishia sasa na amenipa sababu zisizopungua 6 kwa nini alinilazimisha. Jamani, hatua ile ya mwisho, sauti hii ilikuwa ni ya amri, sio hiari tena. Siku ile nilipofanya kosa na huyu binti, tulipofanya ujinga usiku wa manane, sauti asubuhi iliniongelesha kwa ukali. Nikajitetea kwamba sisi Wakatoliki hatuna misa Jumamosi. Kwa hiyo mimi nitajihimu, kesho nitakuwa wa kwanza, nitaenda kwenye kitubio, nitaungama ili ni Ile sauti iliniambia kwa miaka yote nilikuwa ninasema na wewe na ulikuwa kwenye hiyo dini, lakini simaanishi sasa kutubu kwa maana kwenda kuungama, la hasha, bali nataka uende kwa mchungaji ambaye atakuongoza sala ya toba, utatubu dhambi na utampokea Yesu na yani utaokoka. Kwa kweli sikuelewa vizuri, lakini kwa kuwa tulikuwa tunasoma katika shule ambayo kulikuwa na vijana wanakasfeta na kulikuwa na mwalimu mlezi. Yule mwalimu wangu anaitwa Mwalimu Konga, nafikiri sasa atakuwa ni mzee, na mara ya mwisho aliniambia bado yuko Mbinga, shule moja inaitwa Mahuka, Mahuka, Kiangi Mahuka, kitu kama hicho, na akawa amenisaidia. Ndicho hicho nilichokifanya. Kwa hiyo ni dini. Nilienda, niliipenda sana hiyo dini, nilipambania sana, nilishindana sana na hiyo sauti toka darasa la 6 mpaka kidato cha 3, mwishoni kuelekea kidato cha 4. Ilikuwa ni muda wa kutosha sana. Nilishindana, nilipambana nilivyoweza, lakini hatua ya mwisho nikaambiwa ondoka hapo mahali, mimi sipo. Nilipohoji na kudadisi nilipewa sababu, na leo hizo sababu pia nimeziona, nimezihakiki katika neno lake Yesu Kristo. Sababu ya kwanza kwa nini Bwana Yesu aliniambia nitoke kwenye Ukatoliki ni hii. Aliniambia hivi, nikiwa Mkatoliki nimekoseshwa katika yale mambo matatu ya msingi ambayo hayo ndiyo kama funguo tatu ambazo zinamwezesha mtu yeyote akiwa nazo afike mbinguni. Jambo la kwanza ni imani. Katika swala la imani, sio imani tu, lazima nimwamini Yesu Kristo kwa kulisikia neno lake na kumkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 10 kuanzia mstari wa 9 na wa 10 imeeleza vizuri. Lakini ukisoma hata mstari wa 17 ameeleza vizuri. Naomba nikushuhudie mpendwa, kwa ile miaka nilipokuwa katika dini yangu, nikiwa katika mafundisho ya komunyo na kipaimara, nilifundishwa ya kwamba hakuna uokovu duniani, hakuna uokovu kabla ya kifo. Huo ni uongo, kwa nilipotezwa. Lakini pia niliwahi kushuhudia katika video zilizofuata nikasema, tukiwa katika zile ibada na mimi nikiwa katika kutumikia, tulikuwa tunaongoza, tunabeba labda ni vioneshi, tunaonesha kwenye zile sanamu kwenye ukuta. Kiongozi anasema, e Bwana wetu Yesu, tunakuabudu na tunakuheshimu. Wengine wanaitikia wanasema, kwa sababu umeikomboa, sio utaikomboa. Kwa hiyo huku nalifundishwa hamna wokovu duniani, wokovu haupo bado kabla ya kifo mpaka unapokufa. Lakini tukiwa kwenye ibada za machukizo tunaambiwa kwa nini tunaabudu hizi sanamu ambazo sisi tumembadilisha Yesu kuwa vile ule udongo, na tunamwambia wewe ndio Yesu na kuabudu. Wengine wanaitikia kwa sababu umeikomboa, sio utaikomboa, umeikomboa. Kwa hiyo wokovu wa dunia umekwisha kutolewa. Kwa hiyo ni swala la mwanadamu mmoja mmoja apate neema ya kufunuliwa, kuelewa injili ya Yesu Kristo na kumwabudu na kumwamini na kumkiri kwa kinywa chake. Halafu jambo la pili ni ubatizo. Ubatizo ni agano kati ya mwanadamu na Mungu. Ukisoma katika waraka wa Petro anasema ni jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Yaani baada ya mtu kusikia neno la Mungu, kujua Yesu Kristo anataka nini, hataki ufanye mambo gani, halafu yuko tayari kumfuata ili kuonesha kwamba mrejesho wake, response yake, yani ushahidi wake kwamba huyu yuko tayari, majibu yake, mrejesho wake ndio kubatizwa. Ndio maana ya ubatizo. Kwa hiyo ubatizo hautakiwi ufanywe kabla ya mtu hajasikia injili ya Yesu Kristo, kabla mtu hajaiamini, kwa sababu kuna magumu yake pia. Paulo anatuambia katika Wafilipi sura ya 2 kwamba kabla ya kuokoka kuna vitu aliviona vya fahari kwake. Haya ambao wengine leo wanaona fahari singeli, wengine baa, wengine ulevi, wengine uzinzi, uasherati, wanaona ni vitu vya fahari hawezi kuviacha. Kwa lazima mtu asikie injili kwanza, ajue kwamba ukimwamini Yesu hivyo vitu inabidi ujitenge navyo. Akisha kukubali ampokee Yesu Kristo, atubu dhambi, ndipo aje abatizwe. Na ubatizo ni ule wa kuzamishwa kwenye maji mengi. Asikudanganye mtu eti maji ni maji, la hasha, si kweli.
Ndio maana Yesu alienda kubatizwa. Yesu kubatizwa kwa ajili ya kuondoa dhambi, na mimi kwenye mafundisho niliambiwa tulibatiza watoto wachanga kwa sababu kuondoa dhambi. Ubatizo peke yake bila imani hauondoi dhambi. Kinachoondoa dhambi ni toba, na kwa imani na toba na kuamini Yesu Kristo, ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa imani ndio inamsafisha huyo mtu na kumfanya safi asiye na hatia mbele za nani? Mbele za Yesu. Kubatizwa ni Yesu alitufundisha kwenye Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 16, anasema ni kutimiza haki zote. Mara baada ya kusikia Injili, kumwamini huyu Yesu Kristo, ninaenda kubatizwa. Kwa ninapobatizwa ninapokea haki kama mwana wa Mungu, kama mshirika kamili wa Yesu Kristo, yani Mkristo, pamoja na kupokea wajibu kwamba sasa yale tuliyosema usizini, usifanyeje, usiwe na michepuko, mimi sasa nayapokea kwangu rasmi, nitayaishi. Kama watu walio wanapooana wanaambia bwana acha sigara, suna ni wale ambao wanavuta masigara. Nazungumza kwa naongea na watu wote. Wale alikuwa anavaa na wanawake wanasema ukitaka kuwa kunioa mimi acha wanawake wengine, ndio anafanya hivyo. Ndicho anachokimaanisha. Lakini ubatizo pia ni kuzika utu wa kale. Ndio maana kuzika tuchimbi tukashimo kadogo, mtu mnaenda mnafikia tu kamkono, halafu mwili wote uko nje. Hapana, ni mwili wote. Tena wale wazikaji wanakuambia kabisa kaburi liende, wewe utatoka nani kwenye futi 6 wewe, linazamishwa. Ndio maana ya kubatiza. Mungu akisema utaratibu wake, jambo lake linafanyika hivi, fanyeni hivyo hivyo. Ukipindisha, wewe si mtu wake, umemwasi, na hicho kitu kinabadilika kuwa kitu cha mtu mwingine. Tukumbukeni Musa alivyoambiwa. Musa nilikwambia piga mwamba mara moja, kwa kupiga mwamba mara mbili haujanitii mimi, nimemtii Mungu mwingine. Na kwa hilo jambo sisi tunaona ni dogo sana, lakini ndio lililozuia Musa asiingie Kanaani. Kwa hiyo unaweza kupuuza habari ya ubatizo, lakini elewa sasa hivi unapuuza kwa sababu shetani anakufariji kwa sababu anajua uko kwenye kipindi cha neema. Lakini sekunde ukitoka kwenye mwili, haya unayoyasikia na kuyapuuza yote yatakuja kwako kama mashtaka maalum kwamba Bwana alikuletea waonyaji, lakini ulishupaza shingo. Lakini sasa hivi shetani anakupumbaza ili uone hao ni wajinga tu, hao hawana akili hao. Wewe mbona unaongozwa na wasomi? Ndio wamesoma, lakini wameapa hawakuambii ukweli. Wangekuwa wamesoma na kwa lengo la kukuhubiria ukweli ungeambiwa zamani. Jambo la tatu ni kwa hiyo kwenye ubatizo ulibadilishwa, ulibatizwa ukiwa mtoto mchanga. Hamna imani. Wanasema tulibatizwa kwa imani ya mdhamana. Biblia inasema kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu kutoa hesabu zake mwenyewe. Mama hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata hukumiwa kwa dhambi ya mtoto wake. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu atakuwa juu yake. Ezekieli 18. Hatutahukumiwa kwa sababu baba ataitwa, hey, wewe njoo toa maelezo kwa nini mtoto alizini. Ala hasha, utasimama mwenyewe mbele za Bwana. Kwa hata vile huyu analeta katoto kachanga, alafu anasema nakubatiza, anajibu yule kule, ndio uko tayari kumtii Yesu? Ndio. Hayo ni maigizo. Halafu jambo lote la kiimani likifanywa pasipo imani yenyewe ni upuzi, tena ni dhambi. Kwa hiyo uliobatizwa katoto kachanga, usije ukadanganywa eti kwa ubatizo huu umeenda mbinguni. La hasha, la hasha, haupo kwenye kitabu cha uzima. Na bahati nzuri sasa hivi wako wengi wanashuhudia. Hata mwingine niliwahi kukutana naye mwabudu ibilisi Arusha, anasema wale waliobatizwa sio kwa ubatizo wa vimaji, yeye alikuwa hajui chochote. Anasema tulikuwa tuna nyumba zao tunaingia tunafanya tunachokitaka. Na jambo la tatu ni utakatifu. Utakatifu. Lakini kwenye imani yangu niliambiwa hamna mtakatifu duniani. Ndipo nilipoanza kumsumbua katekisa wangu, mbona baba tunamuita baba mtakatifu, inakuwaje? Nikaanza kudadisi. Lakini Biblia ukisoma Zaburi ya 16 mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaopendezwa nao. Biblia inatambua uwepo wa watakatifu duniani. Mtakatifu ni nani? Ni mtu anayeishi sawa sawa na neno la Mungu. Neno la Mungu linataka nini? Linataka muamini Yesu Kristo ndio Bwana pekee na wa kweli, Mungu wa pekee na wa kweli, upokee neema ya wokovu wake, halafu ubatizwe kama yeye alivyobatizwa, sio kwa kunyunyiziwa kichwani au ubatizo wa visima wale kwenye makanisa ya Kipentekoste ambayo sasa hivi shetani amefanikisha kuyateka mengi na anazalisha mengi. Ule ubatizo wa visima vya kujaza maji kwa koki, la hasha, au kwenye swimming pool, la hasha. Shetani ni mjanja sana.
Hata niliona wale wanaobatiza kwa utosini, sio ni Dar es Salaam, ni maeneo gani, nimeona kasisi wao naye ameweka mahali anabatiza ili kupumbaza wengi, kama vile walivyoamsha chama cha uamsho chini ya Tobiti, kuigiza kunena kwa lugha na kuombea wengine ili kuwapumbaza wengi waliotaka kuitafuta neema ya wokovu wasiende. Na nilipita mahali fulani nikasikia wakihubiri wanasema, zamani mlikuwa mnakimbilia sikwenda kuokoka kwenye makanisa nje ya dini yetu, siku hizi kila kitu tunafanya wenyewe hapa hapa. La hasha! Mwenye kusikia na asikie neno hili. Ni mjumbe mzito, unaweza ukapelekea wengine kutukana matusi, lakini wengine katikati ya ujumbe huu ndio wataokolewa. Kwa kila mmoja, Wakorinto anasema tumekuwa wajumbe wa makundi mawili, wanaookolewa na wanaopotea. Kwa hiyo inawezekana mwingine baada ya kusikia ujumbe utaanza kutukana, na kwa kutukana kwako ndio kupotea kwako. Lakini mwingine kwa kusikia ujumbe alikuwa hajui, leo atabadilisha njia zake na Bwana atamponya, Bwana atamkaribisha kwake. Heri yako uwe hili kundi la pili, wanaookolewa kwa ajili ya ushuhuda huu. Maana tu manukato ya Kristo. Haujakutana na Yesu uso kwa uso, lakini sikiliza neno lake upate kujua anataka nini, upate kujua tabia zake. Kwa hiyo tukiwa kwenye mafundisho ya dini tuliambiwa hamna mtakatifu duniani, lakini Biblia inazungumza watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Kwa hiyo shika moja, kuamini mafundisho ya imani yako au neno la Mungu ambalo litasimama hata ile siku ya hukumu. Na sasa hivi hata wale wenzetu wamekuwa wepesi wa kuiga kama Timotheo wa pili 3 ilivyosema kwamba wataiga sana wale watu wa uamsho chini ya dini. Wanaiga kuabudu, wanaiga nyimbo za kusifu, wanaiga kila kitu. Ndio maana hata mmoja nikimsikiza kwenye redio yao akauliza, hawa watu mbona hatuwaelewi? Mbona ibada zao sio za liturujia kama tulivyozizoea? Kwa kuwa nini? Kwa sababu na wametimiza unabii. Timotheo wa pili 3 anasema wataigiza, lakini kamwe hawataifikia ile kweli. Kweli ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Injili, ni wokovu, hawataufikia. Hawezi kuhubiri kweli. Ukifika kwa habari ya sanamu hana ujasiri mkarismatiki kuhubiri kweli. Kwa habari ya ubatizo, japokuwa maeneo mengine walianza kubatiza ubatizo wa kweli, lakini waliletewa katiba, katiba imewarudisha. Hawezi kuhubiri kweli. Kwa naomba unisikilize sana, unielewe. Hakuna uzima katikati ya hekalu lenye sanamu. Hakuna uzima katikati ya imani inayofundisha kinyume na neno la Mungu. Hakuna. Neno la Mungu limekataza ushoga. Mungu ameapa kwa kinywa chake, mashoga, walawiti, wasagaji hawataingia kamwe. Leo anakuja mtu anawatangazia, bwana, leo ruksa, Mungu ameruhusu, au yeye ni kwa niaba ya Mungu hapa duniani anaruhusu, labda kama ameandaa mbingu yake. Kwa hiyo jambo la tatu, wamepotezwa pia kwenye kipengele cha utakatifu. Na hapo shetani ametumia mbinu kusema, amewadanganya kwamba hakuna hukumu ya jehanamu. Ili watu wajisahau, waendelee kutenda dhambi, wasipambane kuwa watakatifu, kuwa wataua. La hasha. Unapaswa upambane kuwa mtaua hapa hapa duniani, na ndiyo makusudi ya Mungu. Anasema kufanya mazoezi ya mwili inapendeza, lakini kufanya mazoezi kuwa mtaua inapendeza zaidi. Sio hapa duniani tu, ina mshahara hata pia katika mbingu mpya na nchi mpya. Kwa katika hayo mambo matatu ukiyashika ndio yanakupa sifa na kibali cha kuingia mbinguni. Jambo la kwanza, lazima umuamini Yesu Kristo na umpokee kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umkiri kwa kinywa chako. Sio kutimiza taratibu za dini, la hasha. La hasha. Jambo la pili, ubatizwe kama Yesu alivyobatizwa au kadiri neno la Mungu linavyoagiza. Ukisoma Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza ameeleza vizuri. Unaweza kusoma Mathayo hiyo hiyo 21:25, utajua kuna batizo za kuzimu na batizo za mbinguni. Ubatizo wa mbinguni ndio huu ambao mtu asikie akiwa na umri wa kujua jema na baya, aliyesikia neno la Mungu aamini, atubu, ndipo abatizwe. Kama umebatizwa mtoto mchanga wewe mbele za kwa wanadamu wenzako umebatizwa, na hata kwenye dini yako unakubalika, lakini mbele za Mungu kwa kuwa ubatizo wake sio huo, wewe ujue umebatizwa kwa ubatizo wa Mungu mwingine. Sasa ni nani huyu? Mungu gani huyu? Ukitaka kumjua vizuri, endelea kung'ang'ania, halafu ufe na huo ubatizo wako, ndio utajua kwa ubatizo wa Mungu gani ulibatizwa. Lakini Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu mkuu Yesu Kristo, ubatizo wake kasome Mathayo sura ya 3 Kuanzia mstari wa kwanza. Unaweza kusoma tena Matendo ya Mitume sura ya 3, unaweza kusoma Matendo ya Mitume sura ile ya 8. Unaweza habari ya Filipo, anakwambia mtu anamhubiria mtu, mtu ameamini, ametubu, ndipo anabatizwa. Alafu jambo la tatu ni utakatifu. Utakatifu ni kuishi sawa sawa na hili neno, sio kutoa michango kanisani kwako, la hasha. Wala sio yale mapokeo kwamba siku aliyokufa eti ametenda mema kweli, amesaidia sio nchi kupata ula. Utakatifu ni mtu kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Kama neno la Mungu limesema usiabudu sanamu, wewe hujabudu sanamu. Ukiabudu sanamu, hata kama umedanganywa ni ya Yesu, wewe sio mtakatifu, ni mtu wa kuchomwa moto. Subiri. Subiri siku Mungu anakuachilia, anasema angalia ni wapi ulipoanguka, nimekupa muda ili utengeneze. Kwa nini umefanya dhambi hujafa? Mungu ni kwamba kwa rehema zake anakupa muda ili utengeneze. Mungu hataki watu waende jehanamu kwa sababu anajua moto ule aliuandaa kwa ajili ya shetani na malaika walioasi, sio kwa ajili ya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu anapofanya dhambi leo anakupa muda, tengeneza. Amekuweka uwe huru hata leo, usikie neno lake, usikie ujumbe wake, ubadilishe njia zako. Ndio maana katika Ezekieli 18 anasema muovu agaili abadili njia zake nipate kumsamehe, maana mimi Mungu sifurahi kifo cha mtu mwovu. Timotheo anasema Mungu afurahi, Mungu anataka watu wote waifikie toba ili awaokoe, awasamehe ili wapate kuokolewa. Kwa hiyo sikia ujumbe, kauamini leo, Bwana akusamehe. Dini yako haitakusaidia. Tulijifunza katika masomo yaliyotangulia na tutaleta tena uhusiano uliopo kati ya dhehebu au dini na mtu kuingia mbinguni. Subscribe channel hii ili usikose tutakapoleta uhusiano. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mtu kuingia mbinguni na imani anakuabudu. Usikosekane katika ule ujumbe. Subscribe ujumbe channel hii na ifanye kuwa channel. Unapokuwa na MB basi usisahau kutafuta Goshen 1 Injili na Ushuhuda TV. Bwana ametupa ujumbe gani? Ni moja kati ya jumbe za mwisho, ni kati ya watumishi wachache wanaohubiri kweli. Wengi leo watakuhubiria habari ya mafuta, kukanyaga mafuta, si utaletewa matangazo, sio ndizi za upako, sio unagawa upako, la hasha. Leo mhubiri wa kweli ni yule atakayekuambia tubu dhambi, muamini Yesu, ishi maisha matakatifu, unyakuo unakaribia, dhiki kuu iko mlangoni, tubu dhambi, ishi maisha matakatifu. Uliye nje, ingia ndani ya safina haraka. Uliye ndani ya maisha ya wokovu, jitakase. Sio yule anayehubiri habari ya mafanikio, sio yule anayekuambia kukanyaga mafuta, sio akuombee upate gari, sio uende Ulaya. Hao wote wameletwa toka kuzimu kwa ajili ya kuikamata dunia. Unajua mwanadamu leo ni mjinga, anataka tu mafundisho ya mafanikio. Ndio maana shetani akaleta hivyo vitu, akaleta watumishi wake ili kukamata, kuwachelewesha wengi. Ujisahau kwenye gari kwenda Marekani ili aipate roho yako. Lakini mtumishi wa kweli, kanisa la kweli leo litakufundisha kwamba muokoka, muamini Yesu, tubu dhambi, ishi maisha matakatifu, majira na nyakati vimekaribia. Mwenye sikio na asikie. Kwa hiyo nikukaribisha sana, subscribe channel yetu, nikukaribishe katika mwendelezo wa kwa nini Bwana Yesu aliniambia nitoke katika Ukatoliki. Maana yake ni nini? Hata wewe Mkatoliki wa leo, ujumbe ni ule ule. Ondoka, kama tulivyosoma Ufunuo 18 mstari wa 4 au Wakorinto wa pili 16 mstari wa 18. Ondokeni kwake enyi watu wangu. Wewe ni mali ya Mungu, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Unafanya dhambi nyingine sio kwa hiari yako, lakini ni ya mjanja fulani amefunga gano na adui. Ndio maana leo anakuletea sanamu, ndio maana leo anakudanganya ya kwamba unaweza tu ukaendelea na dhambi ya ushoga. Yeye ameshatengeneza mazingira, labda ukifanya ushoga kuna mahali anakupeleka. La hasha. Ndio maana Mungu analeta waonyaji. Mmoja alisema naomba uniruhusu niende duniani, akasema sikiliza, huko duniani kuna Musa na manabii. Anasema manabii anamaanisha watumishi wote, si wainjilisti, wachungaji, walimu, mitume na manabii. Hao wote wapo, Bwana amewaleta kwako hata sasa, wakuonye, wakuambie wapi kosa ni lipi, liliingia ingiaje, nini ufanye, au matokeo ya hukumu ni yapi na nini ufanye ili upate kujinasua na hukumu ya jehanamu. Kwa mwenye kusikia, wale kama Matendo ya Mitume inavyosema, wale waliojaliwa neema ya wokovu waliposikia mahubiri ya Shemasi Stefano, Roho wa Bwana aliwajalia kuamini.
Nao wakapokea neema ya wokovu. Lakini wale yale ambao ni masikio ya kufa, wao waliposikia wakamsagia Stefano meno, wakaenda wakatafuta mawe wakampiga kwa lengo la kumuua. Kwa hiyo yako makundi mawili. Baada ya ujumbe huu, kuna wale ambao Roho Mtakatifu atawajalia kutengeneza, kumkimbia shetani sasa. Lakini kuna lile kundi ambalo lenyewe ndio kwanza kwa ajili ya kupumbazwa, kwa ajili ya shetani kuweka giza kwenye mioyo yao, atazidi kulipoteza. Ndio wataona kwenye comments watatukana matusi, wataonesha wao ndio wafia dini, wasijue kwamba wanaenda kuangamia milele. Kwa hiyo sikia ujumbe ambao Bwana ametupa kwako, ni ujumbe wa nyakati za mwisho. Yamkini hautasikia mahali pengine popote, kwa sababu kila mara nyingi Bwana anampa kila mtumishi, anampa ujumbe wake, ili jumbe nyingi ziwafikie watu wake kwa haraka. Akiona watu hawaamini, basi ujumbe mmoja anaweza akaleta kwa watumishi kadhaa, ili kwa ushuhuda wa watu wawili watatu neno lake au ushuhuda wake uwe thabiti, na hata wale akina Thomas waelewe na kuamini. Kwa hiyo naomba nikusihi sana, amini leo. Yesu alisema heri yake mtu yule atakayeamini pasipo kuona. Amini leo. Yesu alisema nami kwa sauti, sikuona sura ya Yesu, lakini kwa sauti yake alisema nami, naye akanifuatilia kwa miaka kadhaa, hata wakati ulipofika akaniambia nitoke, na sikutoka kwa hiari, alinitoa kwa nguvu. Ile sauti ya upole baadaye ikaja kuwa sauti ya ukali ambayo sikuweza kuistahimili tena. Kwa hiyo nami naomba nikusihi sana wewe ambaye unanisikia, basi fanyia kazi ujumbe huu ambao Bwana Yesu anauleta kwako, kwa waonyaji wawili watatu ambao Bwana atakuletea, na hata usipokuletea wengi, basi amini leo ukaokoke. Bwana akubariki. Subscribe, karibu sana katika channel katika ujumbe unaofuata. Shalom, shalom.